Serikali inaunga mkono swala la michezo na tunawapongeza sana hawa waliokutana leo, watu wote ambao wanajihusisha na mazoezi na wanaoadhimisha siku hii ya leo katika kufanya mazoezi, kuwakutanisha hawa joggers na wana michezo wengine mbalimbali, kwa sababu hii ni kama siku ya michezo duniani, mazoezi. Kwa hiyo watu wanaofanya mazoezi, wanaoshiriki katika michezo wanaadhimisha leo. Kwa hiyo nchi mbalimbali wanafanya vitu kama hivi. Tunaipongeza hii taasisi ya Tucheze Pamoja, wameonekana wakifanya kazi kubwa na jitihada nzuri ya kuimarisha michezo katika sehemu mbalimbali hasa za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo taasisi kama hizi tunazipongeza sana na tunaomba taasisi hii iwe mfano, kwa sababu hapa walikusanyika katika hii jogging kuna askari, kuna wanafunzi wa chuo cha NIT, kuna timu za kutoka sehemu mbalimbali, hawa joggers. Kwa hiyo wote hawa wameungana na wameunganishwa na hawa Tucheze Pamoja. Serikali iko nyuma ya vikundi vyote vya michezo. Na kwa kumalizia pia vile vile naomba niseme serikali inasisitiza sana vikundi mbalimbali vya michezo na taasisi mbalimbali, mashirikisho ambayo bado hayajasajiliwa na hayatambuliwi na Baraza la Michezo la Taifa waweze kusajiliwa ili Baraza la Michezo liwatambue. Faida watakayopata ni kwamba watakuwa na uhuru mkubwa na uwezo mkubwa wa kushiriki na kutoa huduma mbalimbali za michezo mbalimbali hapa nchini.
Sisi askari polisi, mazoezi ni sehemu ya kazi zetu. Yaani huwezi kuwa askari ambaye hufanyi mazoezi. Mazoezi ni jambo la lazima, ni sehemu ya kazi zetu, ni lazima kila siku tunafanya mazoezi, lakini maalum huwa tunafanya kila Jumamosi mbio za polepole kushirikiana na vikundi vya jogging vya wananchi walio jirani yetu.
Lakini kwa mwaka huu 2024 tumeona ni vizuri kuja na maadhimisho haya ya siku ya mazoezi duniani, ambapo tumekutana hapa katika viwanja hivi, jogi mbalimbali, watu mbalimbali, wapenda michezo mbalimbali, lakini lengo letu kama taasisi ni kuwafikia watu wengi zaidi, na hasa tunahamasisha michezo na mazoezi, ambapo kama taasisi tumetambua umuhimu na faida zilizopo tukiwa tunafanya mazoezi. Tunajua kabisa katika dunia ya sasa magonjwa mengi ambayo yanatumaliza au vifo vingi ni kwa sababu ya ukosaji wa mazoezi. Kwa hiyo tumetambua kwa namna hii basi, kwa sababu ukosaji wa mazoezi ni sababu ya nne ambayo inapelekea vifo duniani. Kwa hiyo tukatambua kama taasisi nafasi yetu basi katika kuhamasisha michezo, tuendeleze juhudi zetu katika kuwafikia watu wengi katika jamii. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushiriki na sisi siku hii ya leo kuhakikisha kwamba tunafanya maadhimisho haya. Tunaamini maadhimisho haya siku ya leo itakuwa ni chachu kwa taasisi nyingine zote Tanzania, lakini na vijana wengine wote ambao wamekosa ile udhubutu wa kufanya mambo. Tunatamani kuwafikia vijana wengi zaidi, kwa hiyo tunaomba serikali na watu binafsi kutushika mkono ili kuendelea kukuza vipaji vingi vya watoto, vijana na wanajamii wengine wote.